Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Kiev nchini Ukraine. Jina langu ni Ramadhani Fupi. Viongozi wa vyama vya upinzani nchini Ukraine wametamka kauli kali dhidi ya rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky, ikiwemo ile ya kutaka kumpindua rais huyo ili kumuondoa kabisa madarakani. Viongozi hao wa upinzani wametoa kauli hizo kufuatia vitendo vinavyodaiwa kufanywa na Rais Zelensky, hasa katika suala zima la kuwatesa wapinzani katika nchi hiyo. Kwa upande wake, meya wa mji wa Boryspil nchini Ukraine, Volodymyr Borisenko, ameonya kitendo kinachofanywa na Rais Zelensky cha kuwatesa wapinzani, akidai kuwa kitendo hiko kitapelekea kupinduliwa kwa Bwana Zelensky. Rais Zelensky aliweka vikwazo kwa baadhi ya watu mashuhuri nchini humo, akiwemo rais wa zamani wa nchi hiyo Petro Poroshenko na kiongozi wa upinzani ambaye yupo uhamishoni Bwana Viktor Medvedchuk, hatua iliyozua taharuki na kukosolewa vikali na wakosoaji mbalimbali nchini humo. Meya Borisenko amesema kuwa huu ndio wakati ambao Rais Zelensky anapaswa kujitathmini, kwani mataifa mengi duniani yanapanga namna ya kumaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, lakini Zelensky amekuwa jeuri na kuendesha udikteta kwa kuwatesa wapinzani. Namnukuu, kama askari, kama meya wa Boryspil na kama raia anayefahamu, sielewi kinachoendelea nchini, na ni wakati ambapo hali ni ngumu, wakati ambapo umoja unahitajika na wenye mamlaka wanakazia na kuwatesa wapinzani. Labda serikali hii imekuwa dhaifu. Suluhisho ni utakaso kamili tu, na ikitokea suluhisho ni utakaso kamili, na ikitokea hili litafanywa na wanajeshi, alisema Borisenko. Poroshenko aliyewahi kuiongoza Ukraine kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2019 amekuwa akikabiliwa na changamoto za kisheria mara baada ya kutoka madarakani, ikiwemo tuhuma ya uhaini wa mikataba ya makaa ya mawe ya Disemba mwaka 2021. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hiko ndicho kilichojiri kwa wakati huu huko Ukraine, ambapo wapinzani wanadai kutaka kumpindua rais wa nchi hiyo kufuatia matendo mbalimbali yanayofanywa na rais huyo Bwana Zelensky, ikiwemo kuwatesa wapinzani. Na wewe una nafasi kubwa ya kuchangia na kutoa maoni yako kuhusu hiki. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.